Pointi ya pili, acheni uvivu. Acheni nini? Uvivu. Vijana wengi ni wavivu katika kufikiria. Ukianza na vijana wa parokiani kwangu hapa, hawawezi kufikiria. Kuna vitu ambavyo niwaambie vijana, vijana mnasikia? Mimi niliye baba yenu, wengi hapa na uwezo wa kuwazaa. Mimi niliye baba yenu nilikuwepo Tanzania mwaka wa 2003 pale zinavyoanza hizi shule za akademi. Mnajua zilianzaje? Hapana, hizi shule zenye magari ya njano. Sisi wakati ule Watanzania wote tulikuwa tunasoma shule hizo mnazoita za St. Kayumba. Wote tulikuwa tunaenda pale. Yaani sijui Ridhiwana nani wamesoma hapo nani shule ya nani hiyo naita wapi pale Oysterbay pale, Oysterbay nini primary school iko pale, si ndio hivyo? Watoto wote wakubwa wamesoma pale. Ridhiwani kamaliza form 6 pale Mkwawa, tumesoma naye kule Mkwawa kule. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu. Hawa watoto wa uwe na kwani utaenda kusoma shule gani? Haikuwepo nyingine. Hakuwepo sijui Feza Boys, sijui haikuwepo. Kwa hiyo wote tulikuwa tunasoma wapi? Sekondari hizi za serikali. Na ndio huko tulikuwa tunasoma wote. Siku moja tunaenda kwenye interview, hatukuwahi kufanikiwa kufanya interview na Wakenya tukawashinda. Au tuwezi. Tukipewa interview na Wakenya, sisi tunasema oh, unajua Wakenya sijui nini wamefanywa, hakuna cha upendeleo. Yakaja mwongo mmoja, sitaki kumtaja jina, akasema Watanzania shida yao hawajui nini? Kiingereza. Sawa? Yule mama nani Rwakatare yule aliyekuwa mchungaji aliyefariki yule, si ndio hivyo? Akaanzisha zile shule za St. Mary's. Kuna watu Wachaga wengi walikuwa wamepeleka watoto wao Nairobi. Walikuwa wanasoma Nairobi kwa ajili ya kujifunza nini? Kiingereza. Wakasoma Watanzania zaidi ya robo sasa hivi watoto wanaomaliza chuo kikuu wanajua nini? Hebu wapeleke kwenye interview hizi za UN na Wakenya, kama kuna Mtanzania atachukuliwa. Umegundua shida iko wapi? Shida haipo kwenye Kiingereza, zile ni siasa, ilitengenezwa ile kitu. Watu walikuwa wanataka wapigie chapeo shule zao, wameanzisha shule, wanataka wanafunzi. Shule moja milioni 2, shule ya St. Kayumba shilingi 20,000. Kwa nini watu watapeleka wote shule? Ah, no, njoo huku mtoto wako atajua Kiingereza atapata nini? Nikwambie, kabla ya kuja hapa mimi nilikuwa pale St. Peter na nilikuwa nasimamia nyumba mojawapo ambako wanashukia hawa vijana wanaokuja ma intern wa UN. Intern wa UN nilikuwa napokea wa Rwanda, wa Kenya, Waganda, wa Ethiopia na wa nchi nyingine zote zilizosalia za Afrika. Hakuna MTZ. Ukimkuta MTZ ni yule wa ambaye ni mzawa, unajua si kwa sababu hiyo kampuni iko hapa Tanzania, unatakiwa uwe na wazawa wawili wa lazima. Ndio huyo Mtanzania utakayemkuta. The English where is that is the English. Hiyo ni amnaga hiyo mambo ya rungula, rushwa, ujuaje, kwa sababu wanapofanya zile interview zao zina level ya kimataifa, si ndio hivyo? Ukiona mtu kapita kapita kweli. Sasa kinachotuponza Watanzania ni nini? Uvivu. Sifu Yesu Kristo. Uvivu ambao huu uvivu una kitu kinaitwa usanii. Huo usanii ambao ni uongo uongo, ujanja ujanja, kuvuruga vuruga mambo. Yani ukipewa kazi, yani tumekaa kiaina, yani mtu anakuambia kwamba anataka akipewa kazi, anakuuliza mshahara unalipa shilingi ngapi? 80,000. No, 180,000. Nakulipa mshahara. Sema nitafanya kazi. Sasa nikifanya kazi utanipa shilingi ngapi? Tumsifu Yesu Kristo. Yaani hizo za mshahara unampa kwa sababu amesoma. Alafu kuna hela unatakiwa umpe ili afanye kazi. Na usipozimpa anajua jinsi ya kuzipata. Wizi, uongo, kudanganya. Nilikuwa naongea na kijana mwenzenu jana. Alikuja kwangu ana shida. Kitu alichonisikitisha kitu kimoja. Kamtuma mwenzake ampelekee mipira wapi? Mwanza. Akamwambia nenda kachukue mzigo pale Kariakoo, nishalipia ule mzigo, wewe uchukue upeleke wapi? Mwanza. Kijana yule kaenda, mpira mmoja alitakiwa alipe shilingi 45,000, si ndio hivyo? Akaenda akacheza na wale watu wa store. Watu wa store wakampa mipira ya shilingi 15,000 15. Akaipeleka Mwanza, imefika Mwanza, tajiri wa Mwanza akaipokea, akamwambia ile sample ulioleta ndio nilikuwa nimechagua, sio hii.
Akamwambia sasa shida nini? Yule kijana aliyepeleka akasema, anasema eti rangi yake hajaipenda. Baadaye yule akasema mzigo wote urudishwe wapi? Da, ilikuwa mipira zaidi ya 500. Unajua mipira 500 eh? Kwa hiyo mzigo ukapakiwa ukarudishwa wapi? Da. Ulikuwa kwenye godown. Umerudishwa kwenye godown, jamaa anaangalia mipira ni shilingi 15,000. Na yeye alitakiwa apeleke mipira ya shilingi ngapi? 40,000. Tumsifu Yesu Kristo. Ujanja ujanja wa ajabu ajabu. Ukifanya hivyo hakuna atakaye kuajiri. Na sasa nyewe hamjajua, nyewe mnafikiri kwamba kazi waga watu wanapataga hivi hivi. Kuna kitu kinaitwa reputance, Integrity, uadilifu. Usipokuwa na hivyo vitu huwezi kupata kazi. Na kazi, mimi nikija kwako nimekuja kutengeneza gari, wewe ni mechanic, nakwambia hebu choma hiyo, na kuna bamba linacheza cheza hapo, unanipiga jicho hivi, unapiga jicho, nasema huyu jamaa anaonekana ana hela huyu, anatembelea Prado, atakuwa na hela. Mwambie hata 100,000. Utaniambia 100,000, nitakwambia 100,000 sichomi. Unahangaika unasema basi 95, lakini inaumiza sana hii kazi. Matokeo yake nikiondoka pale sita recommend mtu yote alete gari kwa sababu ni mwizi. Hizo 95 nakupa, lakini ndo za mwisho. Sijui kama ushanielewa. Mapendo. Kumbukeni vijana, maisha yenu yako mikononi. Hamueni leo, fanyeni kazi, jitume kijana, hangaika. Tanzania watu wanasema hakuna kazi. Tanzania kuna kazi, hakuna kazi? Kazi zipo nyingi sana, ila kazi ya white collar, wewe unavaa white collar, unaenda posta na kibegi mkononi, hizo hazipo, hizo hazipo. Lakini kama unataka kufanya kazi, naambia kijana fulani, mimi nimeona kijana anahangaika kweli, ananiambia nimetafuta kazi, father naomba uniombee. Ni miaka mingapi? Miaka 3 natafuta kazi. Nilikuja nyumbani kwenu, wewe si unakaa pale? Mama yako anafuga kuku? Ndio. Ana wafanyakazi wangapi pale kwa kuku? Ana wafanyakazi zaidi ya 7. Kilichokufanya wewe sio mfanyakazi wake nini? Ah, father mimi jamani, jamani father jamani. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi Ulaya nimekaa zaidi ya miaka 8. Hiyo Ulaya mnayosema ya wazungu, si ndio hivyo? Mtu anapendaga kufanya kazi anayofanya mzazi, na ndio maana kama baba hata kama ana kampuni ya kunyonya yale maji machafu, si ndio hivyo? Mtoto wake hata kama na PhD, tofauti yake kwamba atatafuta gari ambalo yale maji yakiingia yakitoka yanaweza yakanywewa watu. Hapo ndio kuonyesha teknolojia. Yaani mwanzoni alikuwa anachota kwa mkono, anamimina kwenye ndoo, baadaye anakuja mwingine anatafuta tangi la kuchomea, baadaye linakuja gari ambalo linanyonya pekee, baadaye linakuja gari ambalo maji yale yakiingia tu yakitoka upande wa pili yanakuwa maji masafi. Lakini hiyo ndio teknolojia na ndio kuonyesha ukuaji wa nini? Wa akili. Tunaelewana vijana? Unaalikwa kuwa yani innovative, kutumia akili, yani kuishi. Tanzania, tumshukuru Mungu, kuna mchezo wanaotumiaga Tanzania. Ule mchezo mpaka sasa hivi umetusaidia. Mpaka sasa hivi, huko mbeleni hatujui kitakachoendelea. Kusema kwamba sisi hatuhitaji kupangiwa na mtu, sio kweli, hatuhitaji. Tunachoogopa ni kwamba wenzetu wajanja, jirani zetu hapa, tukifungua mipaka waje wakanunue ardhi hapa Tanzania, haki ya kweli mnakuwa manamba wote kwenye nyumba zao. Wale wana, yani they know how to manipulate. Wanajua jinsi ya kuishikilia biashara bwana. Yaani mtu anakaa mahali anaona hela inapita. Kwa mfano hizi bichi hapa, wale jamaa wakikaa hapa kwa miaka 2 hakuna bichi ambayo utakuta hapa haijafungua. Bichi zote zetu hapa tunatunza mbuzi. Eti mtu amejenga kabisa bichi anatunza mbuzi ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mambo ya kusikitisha. Yaani nataka kuonyesha kwamba mimi nimekaa na hao watu. Watu wanajitahidi. Mtu anakaa anafikiria hivi dunia inataka nini? Watu wanataka unakuja hapa Kigamboni unatafuta kitu cha ajabu ukipati. Sijui unataka kuprinti kitu unaambiwa hii mpaka Kariakoo, hii mpaka sijui uende wapi Mbezi. Na vijana wako hapa wanazunguka zunguka hapa tu. Na yeye mwenyewe ndo anatumwa Mbezi. Unajua tofauti ya Mchina na wewe iko wapi? Mchina akienda Mbezi kuangalia hiyo mashine inayotoa hiyo photocopy, akirudi nyumbani anamwambia babake, ninunulie hii mashine, nitapambana nayo mpaka nihakikishe kwamba nimefanyaje. Anafungua na ofisi, anaanza kuzitoa yeye.
Ni mara ya kwanza tu ataenda kule Mbezi, ila kuna mtu hapa anatumwaga Mbezi ana miaka zaidi ya 10, kila akipata tenda boda Mbezi anarudi, boda Mbezi. Mungu ni mwema